Naitwa Gerald Nduku, mimi ni mshiriki wa Ambassador, na Ambassador iko kitabu cha Efeso 2:19, ambao sisi ni wageni, wenyeji wetu nuko nini? Kwa mbinguni. Kwa hivyo balozi, mtu anapokuwa nchi ya ugenini anakuwa ambassador, si ndio? Wale wasomi wanamuita ambassador. Sasa sisi tunaita mgeni, na hiyo wewe uko na jina ile unamuita. Kwa hivyo sisi ni wageni, ndiposa tunafurahia kuwa kanisa Ambassador tuliziwa hapa, sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Kwa hivyo namkubali Yesu, yeye ni mwokozi wangu, yeye ananielekeza. Kwa hivyo nafasi inawakaribisha katika wakati mzuri wa sermon, na kabla ya sermon ningetaka wale tunaoshiriki nao katika idara hii wasimame ili kanisa liwaone. Wale wa ila ni deacon ama ni deaconesses, ningeomba wasimame. Wale kundi tunaofanya nao. Kwa hivyo hii ndio kundi tunaofanya nao, kuna deacon na deaconesses wale tunafanya na hata mwingine ameketi pale. Kwa hivyo hii ni idara ile tunafanya nayo. Kwa hivyo nimebarikiwa tuketi. Kwa hivyo wale ndio wao ndio tunahudumu nao. Kwa hivyo ukiona mahali, kwa hivyo mambo haiendi sawa, ni vizuri unaambia. Nafasi hii mimi nakukaribisha, ni wakati wa sermon, na wakati wa sermon kama vile unaenda kiago, hata wamama wanaenda wanasemaga ikubwa wakati wamekula. Kwa hivyo akitoka hiyo nyumba bila kukula hakitakuwa kimekubwa, si ndio? Kiago ukisikia wamama wanaimba kikubwa ni kumaanisha wamekula wameshiba, si ndio? Lakini wakikosa kukula hiyo kiago inakuwa karasi. Hata imba, lakini wimbo inakuwa mzuri wakati wameshiba. Hii nyingine story sauti hata ukipeana. Wewe peana, lakini watu wakule. Sasa naye wakati ukitoka hapa bila kukula neno la Mungu itakuwa kiago akija kuwa sawa na nyomupi sherehe itakuwa sawa, si ndio hiyo? Kwa hiyo sherehe inakuwa nzuri wakati umemega neno la Mungu. Wacheni na tuombe watoto. Asante. Sasa wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu Yesu, tunakusihi wakati huu tunapoingia katika neno lako Yesu, itumie kama chombo na hata watoto wako ubariki. Hii ni neno lako liwe na faida katika mioyo yetu, na tuandae sisi sote katika kuja kwako mara ya pili. Tunaomba kibali, tupe uvuvio, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Watoto, niko na hadithi ya watoto. Watoto mko, watoto wako? Uko na watoto leo? Wamekuja mbele wale wanataka hadithi. Kama iko mtoto anataka tuhadithi, akuje mbele. Kuna mtoto anataka tuhadithi ama tuwachane naye? Watoto, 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 watoto kujeni. Hawasikia vizuri. Unasema anasikia lugha gani? Mimi kujeni hapa, kujeni hapa, kujeni hapa. Kama hiyo mnakuja, kujeni. Kujeni hapa. Ona sasa mmeelewa. Sasa afadhali hiyo. Kwa hivyo hakuna kuna mtu anaelewa Kiswahili atuambie.
Fungeni macho tuombe. Mungu kwa nafasi ya Bible inasema in Jesus name I pray.
Asante. Sasa kwa sababu umekubali. Sasa sikizeni. Hapo zamani kulikuwa na mtoto mmoja. Na mtoto mmoja, hiyo familia ilikuwa ya Wahindi. Si unaona vile Wahindi wanakuwaga na nywele mrefu, wanakuwaga Wahindi wengine wanakuwa na mrefu. Kata katoto kalikuwa na miaka kama 10. Lakini hapo kwa watoto nyumba yao kukawa kuko na mwana kakasiko na mapepo ya shetani. Sasa kalikuwa kanapelekwa kwa Wahindi, wale wakubwa wa Wahindi wa kanisa yao. Kanisa ya Wahindi inaitwaje? Nani anajua? Inaitwaje? Inaitwa temple. Hiyo temple. Temple City Temple iko pale town. Sasa wao wakapelekwa hata kwa wakubwa pale, kakaopeo hiyo mapepo haitoki. Kakaenda kanisa zingine hata ya Catholic, kakaopeo haitoki. Kaka kana sasa mzazi akafikiria nifanye nini? Sasa akabia hiyo kanisa haisaidii, hii ya ng'ombe haisaidii, hii ya nyota haisaidii. Sasa katoto mama yake akafikiria namna gani? Akafikiria wacha nijaribu katika kanisa la Kikristo, yani wale wanamwamini Kristo. Akasema wacha nipeleke huko kama kanisa ya Sabato. Karibu kupeleka huko, mama akafundishwa mambo ya Biblia.
Lakini kalipowekewa pale kakafundishwa mambo ya Biblia, mama akakubali kuomba na Biblia. Ako katoto akuwa kakalala usiku. Usiku kalilala mzuri na kaka mama na kaka na mama yake akafurahi sana. Nini kilifanya watoto wako akasoma kalale pipi vizuri? Ni kusoma Biblia. Nyinyi mnasomanga Biblia? Mnasoma? Kwa hivyo ukitaka kusoma kulala mzuri, unasoma Biblia na unalala na ye na Yesu. Kwa hivyo kila wakati huo unasoma Biblia ukilala na unasoma unalala nini? Unalala na nani? Na ye Yesu atakupa, atakutolea ndoto mbaya na atakupa pumziko. Kwa hivyo acha tuombe.
Funny magic time. Oh God, you have guided us with a story, you have listened. Guide us and protect us. In Jesus' name I pray.
Ungesemaje kwa watoto? Wabarikiwe zaidi. Nafasi nyingine, leo ni siku ya deacon, na sisi deacon ni wahudumu katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo Mungu ametuchagua tukiwa kama deacon ambao ni watumishi, sio kumaanisha ati sisi ni special kuliko wengine ama tumesomea. Hapana, ni upendo wa Mungu tu mwingi ndiye ameona ni vyema sisi tuwe wahudumu katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo kuchaguliwa kidogo cha deacon. Deacon ukienda makanisa mengine ni mtu wa heshima sana, si ndio? Ukienda kanisa zile za hizi zingine za kesho hapo na kuendelea, utakuta ni mtu ambaye ameheshimika sana. Deacon ni kilasi ya juu sana sana, lakini hata hapa ni kilasi ya juu kwa sababu Mungu ndiye amefanya atupe nini hiyo kilasi hiyo, sio vile, ni upendo wake mwingi akatupa hiyo chance kuhudumu katika nyumba ya Bwana. Wengine walikuwa wanataka, lakini sisi Mungu ni mwema kwetu. Kwa hivyo, na katika hiyo nyumba ya Bwana kuna mambo mengi mazuri. Unapohudumu katika nyumba ya Bwana kuna mambo mengi mazuri ambayo unapata pale, lakini mambo mengi utaipata pale, kazi inapata matunda ukiingia pale. Kama utafanya utaingia kwa kazi fulani hutapata matunda, lakini unapoingia pale ndio unapata matunda mazuri. Lakini leo tutaingia tusome mambo ya deacon, tujue kwa nini Mungu alichagua deacon. Lakini Mungu letu kama vile limetuelekeza, tutakuwa tu mwelekezo katika hiyo kitabu cha Waefeso. Hiyo kitabu ni First Peter ndiye imetuelekeza, na ninajua tuko na msomaji hapa. Hiyo kitabu ni First Peter 5:6 ambayo inasema namna gani?
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Na tusome hiyo mbili, hiyo Petro tu 5:2 inasema namna gani?
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Pale katika ukiangalia sana sana katika base pale kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu hiyo sijui ni nini na unaiaga kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukiangalia pale kitabu cha First Peter 5 na kuendeleza, Paulo alikuwa anaadresi wasee, lakini pale akifika pele anasema nyinyi uchungeni nini kundi la sasa, anaadresi anachukua wote, na sana sana kusudi la pale anaambiwa pale uwe nini, uwe na tabia ya unyenyekevu. Kwa hivyo sana sana vile anahimiza pale ikifika 6 anahimiza juu ya unyenyekevu. Unyenyekevu katika kazi nyingi, wale wafanye kazi, tuseme wale ambao wako within town hii, kuna watu wengi wanatafuta wafanyikazi, sio kazi ni nyingi. Kuna watu wanatafuta wafanyikazi, wanawatafuta, wanasema mimi nikipata mtu ambaye ni mwaminifu, kazi niko naye, lakini nikipata mtu mwaminifu ndiye nitapeni kazi. Lakini kazi ukikosa mtu, ukikosa mtu mwaminifu inakuwa ni shida sana. Unakuta wale mtu unampea kibarua anakuwa amenyenyekea siku mbili tatu, kama ni mahali kuko na pesa, anakuja masaa ya asubuhi mapema, siku nyingine anapeana excuse, unaona sio mtu, sio mwaminifu. Kwa hivyo kile Mungu anataka ana sana sana pale kutupata mtu mwaminifu. Sasa katika hii huduma inataka mtu mnyenyekevu. Hii kazi Mungu alituchagua, hata yeye mwenyewe katika wakati alipokuchagua alikuchagua Kwa ajili anataka unyenyekevu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya pale utaenda kujisomea nyumbani. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 6 pale kulikuwa na kanisa ambao baada ya wanafunzi, kitabu cha Matendo ya Mitume 2 na kuendelea pale, baada ya Pentekosti wanafunzi walipomwagiwa Roho wa Mungu, walipomwagiwa Roho wa Mungu walileta vitu yote pamoja, wakakaa pamoja pale. Hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 2.